Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo baada ya familia yenye watoto 12 katika kijiji cha Kibosho Umbwe kata ya Kindi wilaya ya Moshi vijijini mkoani Kilimanjaro kufukuzwa kwenye eneo waliokuwa wameazimwa kuishi na mjomba wao, hatimaye watoto hao wamepata ufadhili wa kusoma bure kwa watoto 6 kati ya hao 12 ili kuweza kupunguza mzigo kwa familia hiyo. Ikumbuke kuwa familia hiyo pamoja na watoto hao waliondolewa katika eneo hilo baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kubomolewa, ambapo walikosa makazi, jambo ambalo lilipelekea Wasamaria wema kuweza kutafuta sehemu na kuwapangishia ili waweze kuishi katika eneo hilo.
Jina langu mimi naitwa Silvia Matiasi. Mimi nimeolewa Kindi Kiaroi na ndugu Festo. Nina watoto 12. Eneo hilo lilikuwa na mgogoro, lakini tukaonekana sio la kwetu. Kwa hiyo tukafukuzwa na kuvunjiwa nyumba na vyombo vyangu kuchomwa. Ndio mpaka sasa hivi nimeiomba serikali nisaidie, na namshukuru Mungu nimepata Wasamaria mwema sasa hivi wananisaidia kufundisha watoto wangu. Mungu atawabariki sana sana sana. Sina lingine la kuongea, na bado naendelea kuishukuru serikali kwa msaada wao waweze kunisaidia niweze kupata hifadhi. Sasa hivi kuna Msamaria mwema amejitolea akaenda kunipa eneo lake na kulilipia miezi 3, ndio hapo niko na hii familia. Baada ya kupata huu msaada, yaani nimeona kuwa Mungu ananipenda na serikali inanipenda pia. Ndio.
Asante. Jina langu naitwa Lewin David, ni mkuu wa kituo hiki cha Camp Joshua pamoja na shule hii. Na siku ya leo tumepokea watoto 6, watano wa shule ya msingi na mmoja ambaye anajiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka huu, ambao kati ya 5 hao wanne hawajaanza shule kabisa na mwingine ana umri wa miaka 8 wameshindwa kabisa kuanza shule na mmoja yupo darasa la 4. Kwa hiyo sisi tumewapokea na tunaahidi kuwapa huduma bora kwa kadri Mungu atakavyotujalia, na tuko tayari kuwapa elimu bora na malezi bora pia kwa muda wote ambao watakuwapo hapa kituoni. Akiwa kama mama alipata mshtuko na aliguswa na tukio hilo la watu hawa ambao walibomolewa nyumba yao na vyombo vyao kuchomwa moto, hivyo akaamua kuwafuatilia na kuweza kuwapokea, kuwasaidia, kuwapa huduma hii ya elimu pamoja na malezi hapa kituoni.
Kwa majina naitwa Beatrice Matthew Sote, ni mwenyekiti wa Mwanamke Itambue Thamani Yako. Tunashukuru kwa ajili ya hii familia kwa changamoto mbalimbali ambazo walikuwa wamezipitia pamoja na kulala vichakani na kubomolewa nyumba, na tunashukuru kuona kwamba baada ya kurusha kwenye mitandao watu wameweza kujitokeza kuisaidia hii familia. Na leo tuko hapa kwenye hii shule ya Camp Joshua jijini Arusha kuwaleta watoto hawa ambao shule hii kwa moyo wao walipoona hili tukio waliguswa ili kuisaidia hii familia. Na tunamshukuru Mungu kuona kwamba watoto 6 wamejitolea kuwasomesha hapa. Lakini pamoja na yote kuna mahitaji madogo madogo ambayo tunatakiwa tupate watu ambao wanaweza kutusaidia ili kuweza kukamilisha ukaaji wao mahali hapa. Kwa hiyo misaada yote kwa wale wote ambao wataguswa kuwasaidia, namba ni ile ile 0748 318 956. Festo Mireni.